Naitwa nani?
Kwa jina naitwa Haji Shehe Nyundo kutoka maeneo ya Nungwi.
Haji Shehe Nyundo, maeneo ya Nungwi. Alright, so nimekuta hapa na pengine una malalamiko yako. Malalamiko gani ambayo uliokuwa nayo?
Mimi na malalamiko mengi sana yaliyonijia katika kichwa au katika mwili moti kuhusu wazazi wanataja mahari ni mengi na hali wenyewe ya uchumi ni mgumu sana. Vijana wengi wanataka kuoa lakini wanashindikana kuoa kwa sababu ya vitu hali vinavyotajwa ni wazee. Mara kutaambiwa lete pesa ya kungwi, mara lete pesa ya mchengwa, mara lete pesa ya nini, na wenyewe kujenga pia ni mtihani. Kuna vijana wengi wanakwenda misingini, wanakwenda kufanya vitu ambavyo vichafu, na kila siku dunia inavyokwenda na mambo yanavyoharibika na sisi.
Okay. Unajua watu wanaweza wakacheka wakaona kijana kataja ambayo mambo sio ya msingi, lakini mambo ya msingi sana. Twende hapo hapo. Tayari ulishindawahi kuposa ukaambiwa mahari?
Ndiyo nimeenda kuposa, nimekwenda kwa mjane mpaka Mari, nikaambiwa nilete hifadhi, kama sina hifadhi niende na tai, lakini mimi sina tai, hali yangu ndo hii, maskini wa Mungu, sembe tele hapa, dongo tele.
Huyo alikwambia uende na iPad gari. So kwao wao wanao baskeli.
Hawana baskeli, bora mimi nina baskeli ya kwenda mjini mpaka maafa nafika.
Unatoa wito gani kwa wazazi ambao wanaweka kima kirefu ama kima kikubwa cha mahari?
Kwama mimi nawaambia wasitaje kimo cha mahari ili watizame na hali ya watu maskini, wafanyie wepesi kabisa.
Unadhani kama watakuwa wanafanya hii hali mahari itakuwaje kwa upande wa mabinti zao?
Wataharibika, na binti wengi wanaharibika kwa kuhusu mambo hayo. Wengine wanashindikana kwenda hivyo, wanakwenda katika mambo ambayo sio starehe chafu ambazo Mwenyezi Mungu amezikataza na mtume wake.
Na ulishawahi kuposa hapa Nungwi tu ama kuna sehemu nyingine tofauti ya Nungwi?
Nimewahi kwenda Nungwi tu, bado sijafika huko. Inshallah kwa zake Mungu nitafika.
Nasikia Pemba bei mahari rahisi. Vipi wewe hujajikita Pemba?
Bado sijajikita. Na pia na hawa mafundi wanaotengeneza makabati na resingi wapunguze mahari.
E bwana, bado tuko na kijana hapa anazungumza, anatoki kuhusu mahari amekuwa bei ghali kiasi ambacho vijana wanashindwa kuoa. Unadhani kama itakuwa ni hivi hivi mahari yatakuwa bei ghali, itatokea hasara gani kiupande katika jamii ya Nungwi?
Itatokea hasara ni kubwa sana, maharibiko yatakuwa ni makubwa kuliko dufu. Mara kutapelekwa kituoni hivyo mafanya hivi, kwa sababu chanzo ni wazee na pia na watoto.
Bila shaka umesikia mengi kuhusu kijana huyu, kuhusu mahari jinsi yanavyokuwa ni bei ghali kiasi ambacho yanasumbua vijana wengi wanataka kuoa, lakini mahari inakuwa ni bei ghali. Hayo si maneno ya DJ Sharifu bali ni maneno ya Shehe Nyundo. Shehe Nyundo, tunataka tufunge kipindi chetu. E bana, unatoa wito gani kwa serikali ya Zanzibar ama unatoa wito gani kwa serikali ya mtaa wenu wa Nungwi?
Mimi naomba watu ambao wanaohusika watizame sana vijana, waajiri au watafute vijana, wapelekwe mahotelini wafanye kazi vizuri, ili wakijikimu maisha yao, pia wafanye lile jambo ambalo Mwenyezi Mungu analitaka.
E bana, baki hapo hapo, subscribe channel yetu ya YouTube, andika Djstv ndo habari ya mjini, mahari bei ghali.
Kuwa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.